Zoezi la sensa ya watu na makazi linaendelea katika maeneo mbalimbali mkoani Singida, na changamoto kubwa ambayo inawakabili makarani wa sensa ni vishikwambi kuisha chaji mapema na hivyo kufanya zoezi hilo kusuasua katika baadhi ya maeneo. Mkuu wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Peter Serukamba leo ametembelea baadhi ya kaya katika wilaya ya Singida na Mkalama kuangalia zoezi hilo linavyokwenda, na katika mazungumzo yake na wanahabari amewahakikishia makarani kuwa power benki zimewasili na zoezi hilo litakwenda kwa wepesi.
Kwanza zoezi linaenda vizuri. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wenzangu ma-DC wote, viongozi wa vitongoji na vijiji na kata na timu nzima ya sensa ya mkoa na wilaya zinafanya kazi nzuri sana. Nyinyi wenyewe mmeona tukoenda kwingi, kazi inaenda vizuri sana. Lakini la pili, wananchi wamelipokea zoezi hili vizuri, wanatoa ushirikiano, na kwa kweli unaweza ukaona kila tulipoenda wamekuwa wakiwasubiri makarani kwa ajili ya kujiandikisha. Kwa hii mimi kwangu inanipa faraja kubwa sana. Matatizo madogo madogo niliyoona makubwa ni hayo ya umeme kwa ajili ya hizo vishikwambi ambavyo vinaisha chaja, lakini nimeongea na wenzetu wa serikalini kwa maana kutoka NBS wametuletea power bank kwa ajili ya kusaidia yale maeneo ambayo hali ni mbaya zaidi. Lakini naamini tunavyoenda ndani ya siku 6 hizi kwa mkoa wetu zoezi hili tutakuwa tumelimaliza vizuri na kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Mkuu wa wilaya Mkalama Mheshimiwa Sofia Kizigo amewataka wananchi ambao bado hawajafikiwa na makarani wakae kwa kutulia, kwani watahesabiwa, huku mratibu wa sensa mkoa wa Singida na Ing'oya Kipuyo akisema power benki zitasambazwa leo katika baadhi ya maeneo ili kuondoa changamoto hiyo.
Changamoto kubwa tulionayo wilaya ya Mkalama mpaka sasa hivi ni vishikwambi kuisha chaji, na kuna maeneo mfano tuna vijiji 20 ambavyo vilikuwa havijapata umeme, mkandarasi yuko site lakini umeme haujawashwa. Kwa hiyo wale wanaofanya maeneo yale ya kata ya Mwanga na wengine wapo kata ya Mwangeza ambapo kidogo nyumba zimeachana sana, distance ni kubwa. Kwanza tumehakikisha wana power bank tumewapatia wao kwanza kwa sababu ni kipaumbele. Lakini pia wanahakikisha wanachaji mapema, na ikitokea chaji imeisha kabla, sehemu za kuchajia tumeweka spot ambazo ni rahisi kufikika kwa sababu hivi vishikwambi havichaji moja kwa moja na sola. Kuhusiana na wao NBS, tumeambiwa kwamba watatuletea power banks takriban 200, na maeneo ambayo ni korofi kama hao tulionao sisi tunategemea kwamba watatuangalia zaidi ili zoezi liweze kwenda kwa haraka.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu imegawa power bank kwa baadhi ya mikoa, na miongoni mwa mikoa ambayo imepata bahati ya kupata hizo power bank ni mkoa wa Singida, na hizo power bank zinafika leo jioni. Kwa hiyo tutakwenda kutatua changamoto hilo katika maeneo ambayo ni korofi na ambayo bado umeme haujafika.
Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.